Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti, mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, kikao hiki ni kikao kazi. Ni kikao kazi ambacho kimewashirikisha maafisa elimu kata wa mkoa wetu huu wa Tabora. Ni kikao chetu cha tatu tangu mwaka jana. Mwaka jana tulifanya vikao viwili, mwaka huu tumefanya kikao hiki ni cha kwanza. Tumekuwa tukifanya vizuri kwenye elimu ya sekondari, lakini kwenye elimu ya msingi hali si nzuri. Mwaka 2021 ufaulu wetu ulikuwa na asilimia 69.8, 2022 tulikuwa na asilimia 9.5, lakini mwaka huu tumewapa moko mwezi wa tano, ambao ndio moja ya indicators za kuona tuna darasa la namna gani. Ufaulu wetu ni asilimia 51.6. Ufaulu huu ndio ambao umetulazimisha Mheshimiwa Mwenyekiti ofisi yako kuitisha kikao hiki ili kwa pamoja tujadiliane, tuone nini tumekwama wapi na tufanye nini ili tufikie asilimia 85.
Kwa mujibu wa malengo ya serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa mwaka huu wa 2023, kila mkoa unapaswa kufikia asilimia isiyopungua 85 ya ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la saba na asilimia isiyopungua 50 ya ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Katibu Tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya anawataka washiriki wa kikao kazi hiki kuchukulia uzito swala hili la ufaulu na kuhakikisha mkoa wa Tabora unakuwa kinara katika kufaulisha wanafunzi wa shule ya msingi.
Hali ya matokeo hairidhishi hata kidogo, kwani ufaulu kimkoa umefikia asilimia 51.6 ukilinganisha na matokeo ya mtihani kama huu uliofanyika mwaka 2022 ambao ulikuwa asilimia 69.5. Hali hii ya matokeo kimkoa ndiyo hiyo iliyopelekea kuitisha kikao hiki. Kwa hiyo wadau, tukiona sababu za msingi zilizochangia matokeo hayo, itakuwa ni rahisi sasa kuweza kuweka mikakati kwa pamoja, na tukiweka hiyo mikakati lazima tuende kwa nguvu zote kuitekeleza bila kurudi nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tukubali ukweli. Unajua tunapokubali ukweli tunaweza kusonga mbele kwa kasi, lakini tukisema tudanganye tutakuwa tunarudi nyuma.
Yapo mengi yanayoweza kufanywa na maafisa elimu kata ili kuweza kuleta ufaulu kwa wanafunzi wa shule za msingi kama maafisa elimu kata hawa wanavyoeleza.
Ile monthly test, wakuu wote wa shule, kuna kikao chetu kila mwezi huwa tuna kikao na wakuu wa shule wote nane. Kwa hiyo kila mkuu wa shule anakuja kupresent taarifa yake ya mwezi.
Katika shule ambazo ni stress free kwangu mimi kama afisa elimu ni pamoja na Nyasawani. Nikiwa nimeudhika ninakotoka nikienda Nyasawani nitafurahi. Wana walimu sita ambao wamewaajiri ndani, hao walimu wanajitolea, ambao wanawapa chakula, wanawapa fedha kwa ajili ya kununua sabuni, na walimu wale muda wote wamefanya shule ile kuwa hai.
Kwa hiyo kabla mitihani yetu ya moku wilaya, sisi kata Mpela tayari tumeshafanya mitihani ya mwezi na ya wiki, tunakuwa tunajijua tuko sehemu gani. Lakini kabla hata mitihani ya mkoa tunakuwa sisi tumeshafanya labda mokukata labda mbili.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Daktari Batilda Salha Buriani hapa anawataka washiriki wa kikao kazi hiki kuhakikisha matokeo ya mwaka huu wa 2023 yanakuwa mazuri na serikali ya mkoa haitasita kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote watakaobainika kuwa hawakuwajibika kikamilifu katika swala zima la usimamizi wa elimu ya msingi.
Kwa hivyo tutumie hali hii tulionayo kuona tunafanya nini, tugeuze matokeo, tupindue meza, wanasema Waswahili. Tuone tunafanyaje. Tuna miezi 3 ya kufanya kila jitihada, angalau hata kama tutashuka, tusishuke matokeo tuliyopata mwaka jana, ama tuyapite ama tubaki pale. Lakini kushuka, kwa kweli kushuka itatutia aibu sote na itatufedhesha. Lakini nawaombeni sana sana, haya matokeo ni sio mazuri. Nendeni na mjadiliane hapa mtafanyaje kila mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaambie tu kwamba maafisa elimu kata, fanyeni kazi na mnapimwa sasa. Wale ambao wataonekana hamtoshi katika nafasi zenu, basi kama alivyosema rasi, itabidi waweze kuwa na replacement. Lakini kikubwa zaidi, wakati tunaangalia uwezo wa viongozi hawa, tuangalie pia na zile changamoto zilizopo, tusije tukawaondoa watu ambao labda kwa sababu wana vikwazo sehemu nyingine. Lakini mimi ninachosema, wale watakaoonekana kweli hawafanyi vikao na walimu, hawatembelei kuangalia shughuli zinaendaje, mtapimwa kwa haki na hakuna mtu atakayeonewa. Na sitapenda kwa kweli, pamoja na kwamba tunataka tufaulu vizuri, basi tukawaonea watu na kusahau labda kulikuwa kuna changamoto ambazo zipo. Tutoke hapa sasa tumejicommit, tukivaa uhalisia wa kujua kwamba Tabora tuna changamoto hizi, lakini mbali na changamoto hizi tunaenda kufanya hili na lile ili kugeuza matokeo.
Pamoja na mambo mengine, swala la msawazo wa walimu nalo likaibuka katika kikao kazi hiki.
Kwa sababu hiki ndio kikao kikubwa kinachoamua hatima ya elimu ya mkoa wa Tabora, nilitamani tuliangalie vizuri swala la ikama ya walimu, tufanye msawazo wa walimu na hususan kwenye eneo letu la manispaa ya Tabora. Tuna shule nyingi ziko nje ya mji, ni shule za vijijini sawa sawa na huko Sikonge, lakini zinahesabika ziko ndani ya manispaa ya Tabora. Na bahati mbaya baadhi ya shule zina watoto mpaka 900, ukiangalia walimu wako 8. Kwa hiyo hili nilitamani tulione.
Ni dhahiri kuwa kila afisa elimu kata ana wajibu na jukumu la kuhakikisha shule zilizopo kwenye eneo lake zinafanya vizuri katika ufaulu wa elimu ya msingi hususan kwa mwaka huu wa 2023. Na hapa afisa elimu mkoa wa Tabora Mwalimu Juma Kaponda anatolea mfano namna ufaulu ulivyokuwa katika kata ya Mpela manispaa ya Tabora kwa matokeo ya utamilifu kwa mwaka 2023.
Nilitaka sasa tuache Temi Hill, tuache St. Francis. Sasa tuiangalie Majengo. Tunakubaliana? Mheshimiwa Mwenyekiti, Majengo ina watoto 302 wa darasa la saba, lakini waliofanya moko ni 300. Katika 300 ana A 4, ana B 211, ana C 75, ana D 10 na hana E. Kwa hiyo watoto 290 wamefaulu sawa na asilimia 96.7.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.